Jitahidi twende nje, jitahidi. Ni wapi? Jitahidi twende nje kwanza babu. Jitahidi ukae. Kaa kwanza. Unajisikiaje?
Afadhali kidogo mjukuu wangu.
Aisee, Mungu ni mkubwa. Unaendeleaje?
Mjukuu wangu niko vizuri, japo maumivu hayajaisha. Nashukuru sana mjukuu wangu kwa kunileta kwa mtaalamu.
Aisee, Mungu ni mkubwa. Hapa hakuna mtaalamu.
Da. Mjukuu wangu najua utakuwa hujanielewa, kwa sababu vijana wa sasa hivi mmekuwa mkijua mtaalamu ni yule ambaye amesoma, amefika huko mbali. Lakini mjukuu wangu, mtaalamu sisi, yani tunamaanisha mganga, ni yule ambaye anayekuwa tayari baada ya kuwa una mgonjwa kisha akakutibia ukatoka katika ile hali yako ya ugonjwa. Huyo tunamuita mtaalamu. Lakini nyie mmezoea kuona ni wale waliosoma huko maulaya huko. Kwa hiyo mjukuu wangu nashukuru sana kwa kitendo ulichonifanyia.
Sasa babu,
Na mjukuu wangu.
mganga ni Mungu. Nashukuru tu Mungu kwa hali niliyokuta nayo. Ulikuwa hujiwezi kabisa. Sasa babu, sijui umepata na kitu gani? Maana mimi nilikuta vijana wanakuvamia, wanakupora.
Mjukuu wangu, nilikuwa natoka kijiji cha pili naelekea Gulioni mjini. Sasa bahati mbaya niko pembezoni mwa barabara, kijana akanipitia na baskeli. Na baada ya kuwa tayari amenipitia na baskeli ile, nikawa niko nahangaika naomba msaada huku na kule, ndo ukaa nimeona umetokea ukanibeba. Kwa kilichojiri sikumbuki ilikuwa nini. Ndo naamka naona niko hapa mazingira kwa mtaalamu, lakini umenikatalia sio kwa mtaalamu. Sijui kijana, wewe unaishi hapa?
Babu, hapa ni kwangu, wala sio kwa mtaalamu. Yaani nyumba unaiona, mimi ndo hapa ndo nyumbani kwangu. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu tu kwamba umeweza kupona na sikutegemea kwa kweli.
Na nilikuwa na vitu vyangu mfukoni, nilikuwa na simu na hela.
Vitu vyako hivi hapa.
Nilikuwa na hela na simu.
Babu, mimi kijana nilifanikiwa kumnyang'anya hivi.
Sasa asante sana mjukuu wangu.
Ndio alikuwa ametoa.
Haka ndo nilikuwa nataka Gulioni.
Kuna chengine?
Hapana mzee wangu, mjukuu wangu, ilikuwa ni hivi. Hii nilikuwa naenda Gulioni kuchukua mboga mjukuu wangu. Asante sana. Kwa hiyo mjukuu wangu, umesema unaishi hapa mwenyewe?
Ninaishi hapa mwenyewe babu.
Sawa sawa. Sasa kwa msaada ulionipatia mjukuu wangu, nilikuwa sioni wewe kama kuna ulazima kuendelea kuishi hapa. Niliomba twende tukaishi wote nyumbani, kwa sababu nami nyumbani kule naishi mwenyewe tu. Vipi mjukuu wangu, unaonaje hapo?
Hilo wazo ni zuri. Lakini wewe kwani unaishi wapi?
Ni kijiji cha pili tu hapa kutoka hapa. Kwa hiyo niliomba kama inawezekana, kwa sababu sasa hivi najisikia kidogo mgongo uko vizuri, kwa hiyo tunaweza tukaenda.
Mzee, mimi niko tayari. Kama unaishi peke yako, tunaweza tukaenda tukaishi.
Asante sana kijana wangu, utakuwa umenisaidia baadhi ya kazi, maana nateseka sana nyumbani kule. Kuna baadhi ya vishamba shamba vinakuwa vinaotaota magugu, kwa hiyo utakuwa unanisaidia mjukuu wangu.
Yaani kwanza ninasema nitashukuru sana.
Asante.
Maana napata tabu sana. Si unaona kazi yangu yenyewe.
Naona machupa machupa, kwa hiyo unafanya kazi.
Mimi nikipata kazi tu nina uwezo wa kulima, na uwezo wa kupali. Yaani na uwezo wa kufanya kazi yoyote ile ili mradi nipate kujistiri.
Basi mjukuu wangu, jiandae tuweze kuondoka.
Si waze baba.
Kijana,
Naam.
njoo mara moja kwanza, kuna vitu nataka Nikuulize.
Mzee, kama ni kuruhani mimi hapo unanipiga nyingi.
Wewe njoo tu kijana. Usiwe na shaka wala nini.
Nilikuwa nafuatilia mambo ya vita vita zamani.
Nilikuwa napita pitia hapa. Nione. Sasa kijana, unajua ni muda mrefu tumekaa humu ndani, sijakuuliza jina, wewe ni nani na maisha yako yalikuwa vipi hadi kukuta hali ile uliokuwa nayo kule. Hem, niambie, ilikuwaje katika maisha yako ya nyuma huko?
Mimi kwa kweli, mimi katika maisha yangu ya nyuma sikumbuki sana. Kwanza upande wa jina linalotambulika kule ambako ulikonitoa ni mwokota makopo, kama ulivyonikuta kwenye mazingira ya kuokota makopo ambayo ilikuwa kazi yangu. Lakini nilikotokea mimi kwa kweli nimerandaranda sana, nimerandaranda sana. Mimi nilikuwa na baba yangu, tulikuwa tunapenda kutembea tembea wote, ananipenda na alikuwa ananiita Choisa.
Choisa?
Nauli. Usikimbie, taratibu taratibu, nauli. Brother, nauli. Subiri kuangalizia. Gusa nauli ipo. Haipo, naibiwa. Naomba nauli yangu jamani.
Konda twende tunachelewa. Konda twende tunachelewa.
Naomba nauli yangu jamani. Naomba nauli yangu jamani. Acha simu sasa kama haipo nauli.
Mwanangu alikuwa hapa. Mwanangu alikuwa hapa.
Oya brother unachelewesha, toa nauli twende.
Nakuchelewesha kama una sina nauli.
Mwanangu alikuwa hapa.
Toa nauli twende.
Tafute sasa.
Toto.
Choisa. Choisa.
Sasa mtoto ameenda nauli.
Sasa nitakulipaje wakati sijamuona mwanangu?
Acha begi sasa.
Sasa kaka mwanangu.
Kaka vipi? Hii gari la matajiri.
Toa nauli twende, unachelewesha, toa nauli. Tunachelewa, tunataka kwenda. Basi.
Gari la matajiri.
Choisa.
Mbona baada ya kuambia Choisa umestuka?
Hapana. Hapana kijana. Kuna kitu nilikuwa nawaza, unajua umri wetu kidogo umeenda. Kwa alikuwa anakuita Choisa.
Bwana niita Choisa, mimi nakumbuka na nikivuta kumbukumbu na kumbuka kabisa kwa sababu nilikuwa mdogo lakini nilikuwa ninatambua. Kwa hiyo mimi na nikajikuta mikononi mwa watu wengine. Kwa kweli mimi ni tangatanga sana mpaka kunikuta mazingira yale, natoka hapa naenda hapa, natoka hapa naenda hapa, nikipata kazi hapa hivyo.
Sawa kijana, nimekuelewa kwa sababu nishatambua hilo. Sawa, usijali, utakuwa katika amani na eneo salama ambao ni hapo. Nenda kaangalie, kaendelee kuangalia TV. Ngoja mimi niendelee kujisomea somea hapa. Nikumbushie kumbushie. Nitakuja kufundishaga nawe hivi vitu.
Sawa, tutajifunza tu. Lakini hivi haya mimi Kwanza nashangaza wanavisomaje.
Eh? Ndugu wangu sijali, utakuja kuvisoma. Sio kama leo nilikuwa napitia hapa. Hii huitwa Suratu Dahr.
Sura Drahari.
Suratu Dahr. Dahr.
Ile mzee wewe ndo unaweza.
Haya ndugu yangu. Haya kijana, nenda kaendelee kuangalia TV.
Sawa sawa.
Haya.